Kai, hii inabamba. Yeah. Guy, mbona mfanyie hivyo? Haki yutu tutoto. Haki en popo. Na huyu mama ako na television kubwa. Kule nyumbani nilikuwa naona kale ka
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
Sulai.
Waitherero. Waitherero.
Eh?
Hata huwezi ona mdosi wako akiingia kwa sababu ya haki yenu popo, unacheka hadi unabigirika chini, unabigirika kama kiloli, unabigirika bigili. Sasa umeambiwa ni kubigirika,
Ah, nilikuwa natengeneza huku madam.
unatengeneza na ulikuwa umebigirika.
Ah, ni,
Saa hii ni saa ngapi Waitherero? Chwale, nyumba haijatengenezwa. Saa 12 inaelekea Waitherero na chwale hujatengeneza.
nilikuwa na ndio natengeneza.
Angalia, everything is everywhere. Okay, this one. Okay, hata ikikaa hapo hata itajulikana kulikuwa. Ni ya nini haraka? Si uendelee kubingirika. Leave it. Leave the thing like that. Nilitoka kwa hii nyumba saa ngapi?
Auntie, nilikuwa natengeneza.
Siniite auntie, nilitoka saa ngapi kwa hii nyumba?
Madam,
Waitherero, nilitoka kwa nyumba saa ngapi?
asubuhi kasi
Nikienda wapi? Kazini. Nikukuajiri, nimekuajiri ama umekuja kukaa na mimi? Jibu.
niajiri.
Nimekuajiri, si ndio?
Mm.
Lakini the house can be looking like a latrine and you are right here.
Nilikuwa natengeneza.
Unatengeneza nini? Hizi si vitu ziko huku hizi. Angalia viti everywhere, everything everywhere. Hii nguo nilitoa juzi, haijaondolewa hapo. Angalia vimodo, vimodo ziko everywhere, everything is everywhere. Waitherero.
Ni vile madam,
Ni kazi hutaki ama ni nini kinachokusumbua? Kazi ni Afro Cinema. Afro Cinema ndio itakulipa ama?
madam, ni vile nilikuwa naumwa na kichwa nikaona nijiekelee hapa kwa kiti kidogo.
Kichwa!
Eh, eh.
Kichwa inakuuma na unacheka hivyo. Hadi unajua nimekusikia ni as I was coming from the park hapa ninakusikia ukilaugh like a mad woman in the market.
Nilikuwa naumwa na kichwa. Si mimi ni TV ilikuwa inacheka, mimi nilikuwa naumwa na kichwa.
Unaumwa na kichwa? Ngoja. Wait upon there. Umeenda wapi? Si nimekwambia uachane nazo. I told you to leave it. I told you to leave upon the things. Tangu sasa yenye nilienda ungekuwa umejiambia venye utafanya kazi. Kazi ni Afro Cinema kondio koma aitwa sufa kwa sababu you are a rich girl.
Ni kichwa tu.
Na kufanya TikTok ukiwaonyesha you got the mazuza. Si ndio? Unaonyesha huko mazuza. Ama unadhani sijapatana na hiyo TikTok?
Hapana.
Ukivaa my clothes, ukiwaonyesha you got it.
Hapana madam. Ni kichwa tu. Ni kichwa inauma.
Inakuuma.
Mm.
Ilianza kukuuma saa ngapi?
Asubuhi.
Shika. Kunywa hizo dawa.
Moja, si moja.
One times ukunywa tatu. Simeandikwa one times three. One times three. Kunywa zote tatu, si ukeanza kukunywa asubuhi. Kunywa zote tatu, zifanye kazi pamoja zote.
Madam tatu, one, two, three.
Nimesema ukunywe tatu.
Si madam one times three inamaanisha
One times three ungekunywa asubuhi, right time na saa hii ni jioni. Saa hii ni 6 inafika. Ungekuwa ushafanya. Ungekuwa ushakunywa hizo dawa zote.
sasa nakunywa moja saa hii ingine kesho.
Hapana, nimesema ukunywe hizo dawa zote tatu. Ndio sifanye kazi pamoja. Unataka ukunywe saa hii kesho ndio hadi usipike. Kama hii nyumba iko hivi. Hata vitanda umetengeneza Waitherero.
Kichwa madam.
Kazi ni kichwa inakuuma lakini TV unaona. Na nimesikia ukisema ati TV yangu ni kubwa. Unataka kuiuza?
Hapana, si madam.
Unataka kufanya nini?
Unajua huko nyumbani nilikuwa nimezoea ile ya Githurai.
Sasa na hiyo inanihusuaje? Waitherero, kama hutaki kazi uniambie. Na ndamenya kama mwisho mwisho utakuja kunisumbua. Nilijua umekuja hapa kunisumbua. I knew it. I knew you have come here to dismantle my life, to make it harder than it was.
Madam, uko sure nikunywe dawa tatu?
Ndauga onywe ithatu. One times three kwani ni kumaanisha nini?
Sawa madam. What? Wacha nikunywe dawa nikuje nifanye kazi.
Three times one. See one times three. Unaenda wapi? Sijamalizana. Can you return here? Return here. Na unachomoka. Unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kukunywa dawa.
Ya you. Hadi unakunywa. Yo, hauwezi kunywa maji ya grass.
Si madam, niliona ulinunua tuchupa twingi pale.
Ile ni yako ya wamama ya group. Not for people like you who don't want to do the work. Why would you give yourself water on the of the chupa? Why would you give yourself?
Madam, si ni maji.
Yeah, it is water. It's for my women for the group. Wewe ni mama wangu wa grupu na unakunywa maji ya chupa.
Hapana.
Glasi ni kuvunjika zimevunjika. Zile glasi zote zimejaa pale ni kuvunjika zimevunjika.
Hapana, madam.
Vikombe, jagi.
Hapana, madam. Lakini madam, hiyo Afro Cinema ilikuwa mzuri.
Sasa unataka nifanye nini cha? Very funny. Fool. Kazi ni kuona Afro Cinema ndio ulipo ama ni kazi ni ya kufanya kazi nyumba?
Situ unaweza kaa hapa tuone hizi kwanza hizi viti zako ni mzuri, madam.
Hakuna. Ni mzuri za kutoka Bed Palace. Kuna jambo lingine? Ni za Bed Palace. Sawa sawa.
Tukalie tuone Afro Cinema.
Siketi. Unaniambia ni tuketi tuone Afro Cinema juu wewe ni nani? Wewe ni mwenye nyumba ama wewe ni kukuja umekuja? Taja hela.
Hapana.
Hebu niondokee. Unaenda na hujatengeneza huku chini. Hebu acha kurokota the things.
Madam, hii ni yako ya kichwa.
Dauko kubafu. Unaniekelea nini? Umesikia hii mimi ni kabati? Mimi nakaa kabati?
Madam, wacha nikunywe dawa nikuje.
Nimesema ukuje umalize hapa.
Nakuja, madam.
Waitherero. Waitherero. Yaani kwani mtu kwani ni yeye ameniajiri ama ni mimi nimemwajiri? Yeye ajitandase hapa aangalie Afro Cinema. Lakini tarehe 2 mwisho wa mwezi anataka nimlipe the 6000. Na hii nyumba haina mtoto. Hii nyumba kazi anafanya tu ni kupaga viti na kuosha vyombo chwale. Yo yo yo. Wacha nikae na hii simu yake. Atajua atapigia them boyfriends wenye wanamwambia asifanye kazi, akae hapa akiangalia Afro Cinema. Tutaangaliana. Tokoronana.
Madam, ni kama nimesahau simu yangu hapa.
Nauliza nani simu? Hebu niondoke, niondoke kabla kichwa haijaboil. Niondoke. Uchuzi kama ni kichwa itakuuma na huko ama ni kazi utafanya. Kana ume uthie. Ume uthie biũ, utoke uende. Sikutaki.
Madam, nilikuwa nimekupikia kamsiga.
Sitaki mziga.
Utaki msiga, madam?
Sitaki mziga. Sitaki mziga. Saidi unakumbuka kuna kuwaga na mziga. Na hii simu ulitoa wapi pesa ya kununua simu expensive kuniliko? 6000 inaweza nunua iPhones. Kwani iPhones zinauzwa pesa ngapi? Ye? iPhones kwani zimeweza kuuzwa 2300. Si iPhone I thought ni ya 200,000. Waitherero, unaniiba. iPhone unanunuaje iPhone wewe? Utaniambia. Yaani jitengenezee nyumba ona ingetinda gũkũ ngĩnegena rĩ, at the end of the day ni mimi nitaibika juu nyumba ni yangu. The house is mine. Now uweze kupack your things, tomorrow you leave. Very early in the morning. Ndio thiĩ. Siasi au sitalea mtu mama mkubwa mimi. Sitalea mtu ako na watoto. Ni mimi tajiri ama ni wewe nitalea, nikulipe na nikulee. Toka. Ndio thiĩ. Nĩ athiĩ, nĩ athiĩ. Mambo gani hii? Mtu kama haisi sasa kutengeneza nyumba tu si aseme. Uko kwenda wĩra uge. Ni uge.